Hey, what's up, mtazamaji wa Global TV Online? I hope you're good, I hope you're fine. Jina langu ni Sheshe Urban. Karibu sana kwenye Stories of the Town, but of course, yes, nipo na exclusive interviews pia humu ndani, kwa hiyo utapata kuwasikia msanii kutoka Bongo kwenye kiwanda cha Bongo Flava, namzungumzia ALIKIBA Mfalme, lakini pia tutaongea na DJ Sbu. Na hii ni kwa sababu ya ngoma yao ambayo wameiachia very soon. Ngoma ni ya DJ Sbu, na DJ Sbu ni South Africa, ni DJ kutoka South Africa, lakini pia ni mwanamuziki, ni mmoja kati ya wajasiriamali pia wakubwa ama wafanyabiashara wakubwa kutoka South Africa. Ni mtu ambaye anafanya poa sana na mashabiki wengi sana nchini South Africa, na this recently pia kutoka Tanzania kutokana na collaboration ambayo wameifanya yeye pamoja na ALIKIBA, the King Kiba. Sasa hiyo track ambayo wameifanya pamoja inaitwa Nakupenda, ambapo ALIKIBA ameonekana ametwist kutoka kwenye muziki ambao huwa anaofanya always kwenda kwenye muziki huu ambao ameufanya sasa na DJ Sbu, na ni ngoma ambayo inabamba sana. Yaani ukiangalia katika track ambazo zimetoka mwishoni mwa mwaka huu na zinafanya vizuri, of course hawezi kuacha kuitaja hiyo ngoma ya Nakupenda. Lakini thank God tulipata wasaa kupiga story na DJ Sbu kabla ya kuachiwa kwa ngoma hii, na tuliongea naye kwa sababu kulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Mofaya, kulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na uhusiano wake na ALIKIBA, kama bado anaendelea kufanya kazi pamoja na nini, lakini tuliongea naye na akatujulisha kuhusu ujio wa ngoma hii, pia akaweka sawa masuala yote ya Mofaya na akatuelezea ni nini haswa kinachoendelea na kwa nini imekuwa launched South Africa baada ya kuwa launched Tanzania, na kwa muda mrefu hatujaiona ikiwa inaendelea kuuzwa Tanzania, hasa mmiliki wa Mofaya na nini. So tulipiga naye story nyingi, so take your time kumsikiliza DJ Sbu huyu hapa. Hey DJ Sbu, what's good?
Hello everyone, shout outs to Tanzania. This is DJ Sbu straight out of Johannesburg, South Africa.
So many people had so many questions, like they've been asking, first, are you the owner of Mofaya Energy Drink? Because you've been seeing you launching and selling it all the way from South Africa. What's going on? Are you the owner?
The answer is yes. I'm one of the co-founders of Mofaya. Mofaya was founded by more than one person. I'm definitely one of those people.
Oh, wow. So are you still working with the king himself? I mean, ALIKIBA?
I'm really honored and blessed that I have recorded a song with Mr. ALIKIBA. It's coming out of my brand new album that's dropping on the 16th of December. That is next week, Wednesday, the 16th of December. I've got a brand new album that is titled Homecoming, the African Odyssey. The song that I did with the King Kiba, it's track number 9. It's called Nakupenda, which means I love you. So it is track number 9 on my upcoming brand new album. And currently I am in communication with King Kiba's management, and we are working on recording a brand new music video.
Oh, when will that music video coming out anyway?
The music video will be out now in December. You can be excited for that. I know a lot of you guys have been waiting for the song.
Oh, okay. So what you going to be doing for the rest of December?
What am I doing for the rest of the December period? From the 16th, when my album comes out, until the 31st of December, I will be setting a brand new world record for the longest marathon music radio show in the world. Yes, DJ Sbu is going to set a brand new world record for the longest marathon music radio show in the world. It's going to be streaming live on my website, djsbu.co.za. It's also going to be streaming live on all my social media platforms. Just go Google DJ Sbu. I'm going to be streaming the world record on all my platforms. I'm starting from the 16th of December until the 31st of December. I'm going to be going for 2 weeks. I'll be doing over 200 hours. The current world record is sitting at 100 hours. I'll be doing over 200 hours. May God bless you. Thank you very much for the support. This is DJ Sbu, brand new music out.
Well, amazing. Thank you so much for your time, Sbu.
Thank you.
Yes, kama ulivyomsikia DJ Sbu, yeye ni mmoja kati ya wamiliki wa Mofaya, lakini pia amezungumzia kuhusu ujio wa albamu yake, pia collaboration yake na King Kiba ni nini. Kwa hiyo tuendelee kuzisubiri hizo ngoma. Okay, I hope you heard him and that's all he had to say to us kuhusiana na masuala yote. Nadhani ameweka clear kabisa kila kitu hapo. That's right. And after kupiga story na DJ Sbu, wimbo umetoka, tumeenjoy, ngoma nzuri, chupa kali. Tukaona sio mbaya tupige story kidogo pia na ALIKIBA, atuelezee pia kwa Upande wake yeye ngoma ilikuwaje, lakini plani zake nyingine za kuendelea kutoa ngoma na nini, masuala ya album and all those stuff. Tumepiga naye story nyingi pia Alikiba, na amefunguka baadhi ya vitu kuhusiana na mwaka huu 2020 ulivyokuwa kwake, masuala mazima ya corona na siasa na nini. So you might need to take your time as well kumsikiliza Alikiba right here, because we have him, and yes, here it is, the King Kiba.
Nini?
Unajisikiaje kutajwa kwenye orodha ya Billboard kama mmoja wa wasanii 10 waliofanya vizuri mwaka huu 2020?
Najisikia vizuri sana.
Okay, umevunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 23. Hiyo nayo unalizungumziaje?
Najisikia vizuri pia, lakini vile vile nimefanya muziki tofauti katika kazi yangu nafanya siku zote. Huu katika muziki nimefanya wa club, ni kama international sound club bangers na nini kama hivyo, huwa tufanyaji mara chache sana. Kwa hivyo hii inaonyesha mabadiliko makubwa katika muziki wangu pia. Najisikia vizuri.
Okay. Ilikuwa na urahisi au ugumu kiasi gani kufanya kazi na DJ Sbu?
Hakukuwa na ugumu wowote, ilikuwa na urahisi kama sikukutana DJ Sbu kwa sababu ya biashara, lakini sisi wote kuna kipindi tulikuwa tumesimama kufanya mambo ya muziki. Ila sasa wakati tunafanya biashara tukapata hiyo room ya kuweza kufikiria kutengeneza muziki, na ilikuwa wakati mzuri kwa sababu wakati tunatengeneza muziki tulikuwa tunasainiana bei ya nafaa. Kwa hivyo imetokea tu spirit fulani, na ukiangalia DJ Sbu ni msanii mkubwa South Africa, ila alisimama kwa muda mchache kutokana na akajiengage na business. Sasa hivi amerudi tena katika muziki.
Okay. Una mpango wa kuachia album nyingine labda mwaka ujao?
Na bado CINDERELA nimeachia mwaka 2007. 2009 nikaja nikatoa albamu ya K for Real. Na sasa hivi kuna mpango wa kuachia albamu hivi karibuni, na haifiki hata mwezi wa 6 tunatoa albamu
Okay.
ya nyingine.
Sawa. Mbali na album, una malengo gani mengine kwenye muziki mwaka ujao?
Na nini?
Una malengo gani mengine kwenye muziki mwaka ujao?
Malengo kiukweli ni siwezi ku expose malengo yangu, lakini na it was all positive, na kuhakikisha kwamba nasimama zaidi na zaidi toka nilipokuwa sasa hivi ni kupanda tu, si kushuka.
Okay.
Pia kuwatoa vijana wapya, lakini kuna malengo ambayo siwezi kukwambia ukasikia, kwa sababu unajua watu wengine wanakuwa unawapa idea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa Alikiba?
Ilikuwa kwangu ilikuwa 60%. 60%, lakini hiyo nyingine 40 ni ya corona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jambo gani aidha kimuziki au personal ambalo limetokea mwaka huu na hauwezi kulisahau?
Jambo la kimuziki
Lolote kimuziki au personal, jambo lolote ambalo likubwa limetokea kwenye your career au maisha yako kwa mwaka huu ambalo ni ngumu kulisahau.
obviously ni corona. Obvious corona, siwezi kusahau kwa sababu corona ime crash vitu vingi sana, ime crash kazi za watu wengi sana, hata sisi ime crash sana, kwa hivyo imeshindikana. Lakini katika jambo la mimi personal ni kumpongeza Mheshimiwa Magufuli. Nimefurahia sana kurudi tena madarakani kwa kipindi cha awamu ya mwisho.
Okay. Kuna tetesi kwamba mwaka 2021 unaacha muziki.
Yeah.
Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Ushasema tetesi. Hiyo ni story kama ushafikia ni story.
Okay. Sawa, Alikiba, asante. Okay, poa, jioni njema. Thank you.
Na okay.
Kwa tiba Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.